Kwa hiyo tunaiomba serikali, hebu ituwezekee hili jengo na hao wakina mama wao kwenye hali salama. Sasa hivi wanajifungulia wengine njiani,
Akizungumza kwa hisia kali, mmoja wa wananchi hao anasema kwa kuwa kuna ukubwa wa tatizo la afya katika eneo lao, wameanzisha ujenzi wa zahanati na wamefikia hatua ya linta.
wengine wanaenda Soya, Hamai, kilomita 15 zinawaathiri wakina mama wajawazito na watoto. Kwa hiyo tunaiomba serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan watusaidie kumalizia pale walipofika wananchi kwa kuchanga changa kwao mpaka wakafikia usawa lenta.
Tukaenda mpaka njiani hapo kunaitwa kwa Kipoto. Pale akawa amejifungua mtoto akawa amefariki. Mimi na familia yangu ni tatizo kubwa kwa sababu hatuna sehemu ya kwenda. Huduma hapa kwetu ni tatizo sana.
Mama wajawazito wanapata tabu, changamoto nyingi ambazo mtu anatoka hapa anafika hata hapo njiani anajifungulia njiani anakosa huduma, na ndio maana tukaamua sasa kwa pamoja wananchi wa Madaha tuweze kufanya jukumu la ujenzi ili angalau tuweze kupata huduma karibu.
Kisha hapa wananchi hao wakaeleza namna walivyoweza kufikia hatua hiyo kwa kuchanga zaidi ya shilingi milioni 40.
Wananchi wameteseka, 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 japokuwa na hali zao ngumu, lakini wamejichangachanga mpaka wameshafikia sehemu ya lenta. Tunaiomba serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan asaidie kumalizia jengo hili, kugonga na ripu na mpaka hata madokta.
Hapa tumefikia kwenye lenta. Kwa hiyo tunaomba mtusaidie. Mama Samia, popote ulipo, tunakuangalia kwa jicho la pili. Tunaomba utusaidie Mama Samia.
Mganga mfawidhi wa wilaya ya Chemba akizungumza na EATV kwa njia ya simu amekiri kuwepo kwa changamoto hiyo ya afya na kusema serikali imejipanga kukamilisha boma hilo. Kisha mwenyekiti wa kijiji hicho cha Madaha akaonyesha msisitizo.
Lengo lilikuwa ni kulikamilisha mwaka 2025, ndio lengo, lakini kulingana na hali ngumu ya uchumi, ndio maana tunaomba serikali kama kuna uwezekano kuanzia sasa watupige jeki ili lengo litimie. La sisi tumefikia hapa kulingana na hali ni ngumu, tunaiomba serikali itusaidie.
Nikiripotia EATV kutoka hapa Chemba mkoani Dodoma, mimi ni Mohamed Chumvi.